Numéro 161.
Bariki sana. Basi bila kuchelewa, sisi sote tutaweza kusimama. Tutaweza kusimama sisi sote, wengine msogee kwa kiti za mbele kidogo. Basi ninaamini sisi sote tunasimama na tunakamata kitabu chetu cha Ayubu, Yubu 20 mstari wa pili. Yubu 20 mstari wa pili, tutashapa kwa mstari wake wa tatu, nami nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu Zofaria maana alijibu akisema, kwa hivi mafikiri yangu yanajibu na kwa ajili ya haraka alivyoona ndani yangu, na nimesikia maneno yaliyosemwa nayo roho yangu. Ufahamu wangu unanijibu hukumu neno hili tangu zamani. Amena. Nataka niwe kama Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka niwe kama Yesu, masemi yangu, masemi yangu, masemi yangu, masemi yangu, nataka niwe kama Yesu, masemi kiburi changu, kiburi changu, kiburi changu, kiburi changu, nataka niwe kama Yesu. Masemi yangu, masemi yangu, masemi yangu, masemi yangu, nataka niwe kama Yesu. Basi kila mmoja kwenye ataweza kumwomba Mungu, akijiweka mbele za Mungu, akitia mafikiri yake mbele za Mungu. Tunaamini probleme zote anakuwa nazo kuziweka mbele za Mungu, na kwa mwisho nitaweza kuomba tukitafakari maisha yetu sisi sote.
Tukisema upewe sifa kwa ulinzi na afya yenyewe unaendelea kutulinda. Tunaomba Bwana uwepo wako uonekane katikati yetu. Tunakuomba Bwana hii makusanyiko ijulikane na wewe. Tunakuomba Bwana utupandishe katika anga ya roho. Tunakuomba Bwana utupiganie katika yote. Ongoza na kutawala yote kulingana na mapenzi yako, chini ya damu, kwa jina lako Yesu Kristo.
Mtakatifu Bwana, asante na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunalisanti na kulibariki jina lako. Tunaamini mapenzi yako na rehema yako za kutufikisha wakati, sifa na shangwe zikurudilie. Ulinda ndugu na dada njia mbalimbali, wengi walikutana na vizuizi mbalimbali, lakini kwa mapenzi yako umeweza kujikuta hapa. Sifa ni zako Bwana. Wengi hatukujua kama tutajikuta hii siku ya leo Bwana. Wengi juma wote tulikuwa wagonjwa, tulizidi kukulilia Seigneur, lakini tunaona tena wiki inaisha. Sifa ni zako. Tunaamini wote tunatakaza tena ingine wiki Seigneur, tunajitia mbele zako Bwana, asante.
Amen.
Utulinde probleme zote, tunazifunga na kuweza kuishindania. Bariki wote waliokuja hapa kukuomba Seigneur, tunaamini hawataki kurudi vile walipokuja Seigneur. Tunaamini bariki na ndugu anaweza kutuhudumia siku ya leo, umbariki umtakase, bariki wote vivyo, bariki na familia yake kwa ujumla. Nami vivyo usiniache pepo ya magonjwa, mimi naifunga na kuweza kushindania Bwana, asante. Mimi naamini niliweza kukulilia Seigneur wiki yote iliyopita Seigneur, kama nilikuwa mgonjwa lakini kwa saa hii Ila si ya kuwa mzuri, lakini naamini kwa mapenzi yako lakini nasikia tu afya nitaweza kuwa mzuri. Sifa ni zako Bwana. Ndio maana mimi nakuomba bariki, tuweza kukuomba. Wengi walikuwa na maprobleme na wengi walikuwa wenye kufungwa, lakini tunaamini tulikuita ile wiki na kwa sababu yako ndani mwako Seigneur, kwa kushukuru sifa ni zako Bwana. Tunaamini ombi letu hatakuwa wenye kufadhaika, ila wenye wanafadhaika ni wakutenda mapenzi yako makamilifu, e Bwana. Lakini sisi tukishimama kwa miguu yetu miwili tukukulilia Seigneur, na unatusikia Seigneur. Tunaamini hakuna kitu tunaweza kulinganishana na wewe Bwana, ni wewe tu wewe kuna sifa ni zako Bwana. Ndio maana tunakuomba yote ni kupitia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Tutaweza kuikara na Mungu wetu awabariki sana. Basi bila kuchelewa, nani katikati yetu mweko na shukurani? Na tunashukuru Mungu tena ile iko katikati ndani mwetu. Tulililia Mungu tena ile juma tukimwomba, tunaamini Mungu wetu abakiake mudeni. Ndio tunasema kama tuko na Mungu. Kuzisema ni shauri yako. Sisi hatuna problemu, kazi yako ni kusema, sisi tunaomba. Na mwenye kutenda ni Mungu. Ndio kazi yetu. Basi na yuko katikati yetu, Mungu amubariki sana. Nani mwiko na shukurani kwa muda kidogo? Na tukomboe muda wetu sana.
Na mimi siwezi kosa kumshukuru Mungu. Alitulinda hii juma yote, hii masiku yote. Mungu alitenda maajabu. Alitulinda, mtoto anamaliza masiku na nafungiwa. Na sina jinsi ya kufanya. Naomba Mungu tu, Wakristo wanaomba. Nakumbuka Petro saa walikuwa wanamfunga wanataka muua. Wakristo saa waliendelea kuomba, wanaomba. Mungu akatuma malaika akamfungura. Sasa na mie Mungu alinitendea. Ule baba naye alikuwa kuchidendezi na alishakosa kumtupia mumai, lakini saa Yesu alifikaga pale, Yesu akamwambia beba godoro yako uende. Ile yote nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu juu Baba Jeteme naye alikuwa mgonjwa sana, akakamatika kwa ghafla akaremba. Ule Mungu naye akamkutana pale kwa ile kidendezi, akamtosha hapo. Mungu mwenyewe alifanya ile yote kwa hii juma. Mungu asifiwe.
Amen.
Ya, tunaona Mama Kade naye hata ugonjwa unamzonga, lakini Mungu tu anamchunga. Ya, ule Mungu asifiwe sana. Siwezi kosa kumshukuru Mungu, alinitendea maajabu. Alitenda maajabu sana. Ule Mungu asifiwe.
Amen.
Basi kuko mwingine tukomboe muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sitakosa kumshukuru Mungu wangu kwa sababu kulala na kuamka ni mapenzi yake. Kuamka ni mapenzi yake, kutembea ni mapenzi yake. Kila kitu chote, hata kama tunakipanga, kama Mungu hakupenda, hawezi kutimiza kile kitu. Nashukuru Mungu wangu kwa sababu ametenda kazi ndani ya wiki mzima. Nashukuru Mungu. Habari ya kwanza yenye tulipata mzuri, mke wa shemeki yangu BF alikuwa mjamzito, Mungu akamfungua salama. Ile ni shukrani ya kwanza.
Amina.
Nashukuru tena Mungu, nilikuwa kukazi, nilitoka nyumbani salama, nikajua hakuna shida. Nikafika kukazi, nikatumika, nikamaliza. Wakati ya kurudi nyumbani, wakati nifika njiani, nikasikia mume wangu ananiita, akaniambia, akaniuliza kama niko arudia, nikasema ndio. Akaniambia lakini mwili iko mubaya. Wakati alikuwa angali ananiambia vile, nikamwambia surudia kunyumba. Akaniambia ngoja kwanza nitakuita. Akatulia kwanza, nikaenda nyumbani, nikafika. Wakati niliona saa zangu za break zinafika, nikampigia simu, nikamwambia mbona ulisema uko mbaya, sasa mbona urudi nyumbani? Akasema niko mbaya, lakini niko nataomba ruhusa nirudie. Fika kunyumba kweli alikuwa tabani, moto ni ya mingi, hana nguvu. Basi nikawaza twende ku emergency usiku, lakini tukaona tukienda watoto yuko nyumbani, asubuhi ni masomo, hakuna vile wataenda ku masomo. Hivi tukaamua tulale, watoto wakishaenda ku masomo asubuhi na sie twende. Tukalamka asubuhi, nikatayarisha watoto wakaenda. Watoto wengine wadogo walikuwa wanalala, nikalamka kuwatafutia nguo. Akalamka akasema, lakini kwa sikia mwili inakuwa mubaya, afambia twende. Nikamwambia niko tafuta koti nivalishe mtoto twende. Wakati ningali natafuta koti, nikasikia kitu kinaanguka chini. Basi nikaenda chungulia juu, niliwaza mtoto anasinzia.
Nani mwanaanguka chini? Juu nilimwacha na napiga magoti iko naomba. Kwenda kukutana nikakutana bwanangu ashaanguka chini. Kwenda kumtingiza hatingiziki. Nikamwita mara tatu hatingiziki. Nikasikia hapo nikaweza sasa nisifanye nini? Nikaona ule mtoto mdogo anakuja kuchumba, nikamwambia nipatie telefoni. Roho kaniambia nikipigia mama simu atashtuka. Wacha nimwache. Roho kaniambia ukipigia nipigie emergency. Nikasema lakini napigia emergency kweli. Roho ikatulia, nikakosa cha kufanya. Nikamkamata nikamlalisha chini tena. Basi Roho kaniambia kwenye nipigie emergency, Roho kaniambia piga magoti uombe.
Amen.
Roho ingine kaniambia mlamusha, utamwombea na analala. Wakati ningali namlamusha hivi nikamtingiza nikamsemesha. Akapumua mara pili. Wakati niongeza mtingiza kumsemesha, nikaona ananiangalia. Kamwambia uko sawa? Akanyamaza. Nikaweza nikamsemesha. Kamwambia unajua kama ulikuwa ushaenda, na akaniambia seme sijue kwenye nilikuwa mbali, sijue kwenye mimi natoka. Basi pale pale akaona, nikamwambia ulikuwa ushazimia. Nashukuru Mungu kwa sababu alitenda kazi ya kukubali ile saa aweze kupotea, alikamatilia maisha yake. Na kwa sasa hivi mzima yuko katikati yetu. Mungu apewe.
Amen.
Na tena nashukuru Mungu sababu shemeji yangu alikuwa mgereza muda mrefu, tulikuwa na wasiwasi. Lakini kwa sababu Mungu haiko kiziwi, anasikia, isipokuwa sisi wanadamu tunakataa tamaa. Lakini Mungu anakuwa iko naangalia na anajua siku yenye atatenda kazi yake, sababu hatuwezi kumforce.
Amen.
Lakini alifanya kazi yake, amemfungua, iko katikati yetu, ule Mungu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Niko na kakora kenye mimi nataka kuimba, mtanivumilia hata kama nitachukua muda mrefu.
Amen.
Naimba pamoja. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, oh, mema sana.
Amina. Hapana mkuru, tuko tunakomboa muda. Tutani tuko tutaenda tutatoka mkanisa koseri. Mwa utaimba tena, tuko tunakombana na muda.
Wenyewe walikuwa wanatuombea Mungu
Amen.
Tunatatia kula.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu kuona kwenye amenitoa ni mbali tena nafasi pabaya.
Sema amen.
Na niliomba Mungu nikipiga magoti nikiomba Mungu, niambia Mungu nionyeshe mkono wako unitoshe hapa.
Haleluya.
Na milango imefungwa na wanadamu, lakini niliamini Mungu ataifungula.
Amen.
Nimwambia Mungu na kwa siku mingi sikusanyike tena wandugu na wadada, unibariki tena unisaidie ili niweze kusanyika nao tena.
Haleluya.
Lakini nimeona ametenda maajabu, nimeona mkono wake tena kukutana leo, nimejikuta katikati ya wandugu na wadada, jina lake lipewe sifa.
Amen.
Mengi anayonitendea siwezi kuweza kuyasema, mengine nikiyasema na machozi taanguka.
Ndiyo. Ndio.
Ila Mungu amenibariki na amenisaidia sana, jina lake na sifa zimrudie.
Amen. Nani mwingine kwa muda mdogo? Nani mwingine? Nani mwenyewe kwa kumshukuru Mungu? Na nani mgeni katikati wetu? Tuko Kuna dada Chantal tena naye iko pale, Mungu ambariki tena, anaweza kama natusalimie.
Amen.
Mungu ambariki tena.
Amen.
Amina.
Nashukuru tena niko hapa leo kusanyika na nyie tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu awabariki.
Amen. Basi kama hakuna mwingine, tutaendelea na vipindi vyetu. Basi bila kuchelewa, tukomboe muda wetu na tukimba tu nyimbo tu moja, Imana nzai Imana nzaikorerana Imana saidia Yesu yuko. Basi namba yetu 60 tukitoa sadaka zetu.
Amen.
Namba yetu 60 tukitoa sadaka zetu. Namba yetu 60 tukitoa sadaka zetu. Ni heri kuona ndugu, twende. Ni heri kuona Basi bila kuchelewa tutaweza kusimama. Taweza kusimama na ndugu aweza kutoa sadaka la moja ya kumi.
Wera Mana ishobora byose, urakoze kubw'igitondo cy'uyu munsi. Mwami, ntabwo twari tuzi ko twagera umunsi tugihumeka umwuka w'abazima. Mwami, imbabazi zawe weho waduteguriye n'amaturo natwe tukizana imbere yawe Mwami, bashiki bacu na bene data bahereza imigisha. Mwami, wadufunguye abari bafunzwe bose Mwami, turagushimiye kuko wakoze ibitangaza hagati yacu. Mwami, hari abarwayi Mwami wabakije, hariho n'abandi bakirwaye bari gusaba imfashanyo y'amaturo y'uburwayi Mwami wakize. Twizeye ko byose biraba mu biganza byawe. Utegure umukozi w'Imana kugira tumubwirize uyu munsi kugira ngo dushobore kumwumviriza Mwami. Fungura amatwi y'umwuka kugira dushobore kumviriza ibyanditswe mu gitabo cyawe. Ngaho rero Mana, fata ibice byose iby'indirimbo n'ibirakurikiraho byose tubisize mu biganza byawe. Umwuka Wera azaganze mu materaniro y'uyu munsi, dusabye twambaje mu izina rya Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi mama tena ataweza kutuimbisha mama tena.
Yeye atakujibia, sababu yeye ni mwaminifu kwa maneno yake. Tukiwa tungali tunasimama, tuko na usomi ndani ya Amosi kipande ni ya 3. Amosi kipande ya 3, tunaenda kusoma mstari ule wa kwanza. Sikieni neno hili Bwana alilosema juu yenu, e wana wa Israeli, ya jamaa yote niliyopandisha toka nchi ya Misri, nikisema, ninyi tu nilijua katikati ya jamaa zote za dunia. Kwa sababu hii nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote. Wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amen. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe muweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unayesamehe, ni wewe Bwana, wewe Bwana. Wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe mchungaji mwema, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kila mmoja ataongoza ombi fupi ndani ya jina la Yesu Kristo. Seigneur Dieu Tout-Puissant, tunakuja vile tulivyo, tukikuomba Bwana, makusanyiko yetu ijulikane na wewe. Tunakuomba upandishe tena uwepo wako uonekane katikati yetu, utupandishe sote katika anga ya roho, utushindanie na kutupigania kulingana na mapenzi yako, chini ya damu, ndani ya jina lako Yesu Kristo, amen. Tutaweza kukaa. Tunashukuru Mungu mwenye anaendelea kutenda makuu na maajabu katikati yetu. Ule Mungu wetu apewe sifa.
Amina.
Ndiyo, ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kuona yale yenye iko natenda katikati yetu na yenye ataendelea kutenda. Si ule Mungu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana kwa yote yeye tu ndio wa kurudishia sifa, sababu yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Alisema tumuombe chochote kile tunachoomba kwa imani, yeye atakifanya. Ndio maana hatuwezi kujisahaulisha kujua ya kama Mungu iko ndani ya kazi. Tungali na ile sujet yetu yenye nasema usahaulifu wa kiroho. Mungu wetu apewe sifa sana. Sijue kama ndugu uko na telefoni yako pale, unaweza kutusomea. Tutatembea na wewe pole pole. Mungu akiruhusu, muda yoyote tutaweza kuachia pale juu ya biishaki. Tunakamata ndani ya Ufunuo, tumeangalia hapa ndani ya Amosi. Amosi anasema watu wawili hawezi tembea pamoja bila kupatana. Na ile ni amene, tena ni amene. Dada yangu, ndugu yangu, hamuwezi kutembea pamoja bila kupatana. Hata mko ndani ya safari, hamuwezi kosa kupatana. Mnaona hapa tuko napatana, tuko nauliza ni wangapi wale wataenda kule mkutano. Ni sababu hatuwezi fikia tu kukamata safari na hatufanye nini? Hatupatani.
Amina.
Na hatujui ni wangapi wale wataenda. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ndio maana mkila kitu inaomba kwanza kupatana. Amen. Na kama utaenda ku enlèvement, na wewe il faut uanje upatane na Kristo.
Njia ni moja tu ya kupatana naye, ni kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu atatusaidie sana. Ndio maana utaenda njo, ukisha kuamini vile njo unakuwa na espoir na matumaini ya kama utaenda pamoja naye. Mungu wetu atusaidie sana. Tukamatie ndani ya Ufunuo kipande ya 3 mstari wa 17. Ndiyo. Ufunuo kipande ya 3 mstari wa 17. Ndani ya Ufunuo. Kipande ya 3 mstari wa 17. Iwashe niitilie sauti huko. Ndio.
Tusome jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu.
Sababu wewe unasema ya kama uko tajiri, hauhitaji kitu. Mungu atusaidie sana. Juu umefika Mwamerika unasema mie niko boss, niko na gari, niko na kazi, niende kwa Samle kufanya nini? Oh la la, twende bien-aimé.
Nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge.
Haleluya! Na wewe haujue ya kuwa uko mnyonge, mtu wa taabu. Mungu atusaidie sana. Mtu wa shida. Frère bien-aimé, ukishikuta tamu hii inchi haiko wakati ya kuikala, sababu kila unabii yote inatimilika hapa. Mungu atusaidie sana. Tuko na viona mumacho. Biblia ilisema ya kuwa wakati yenyewe mtaona dunia inashikamata sawa vile ya Sodoma na Gomora, mjue ya kama njo vile ujio yangu unakaribia. Leo si tuko na viona. Mungu atusaidie sana. Wakutembea buchi ni wapi? Ni Marekani. Kila kitu chiko naendelea hapa, mko nakiona na macho. Mungu atusaidie sana. Watu wenyewe wanaona manguo tena hazina valere, ni wapi? Ni mwa hii nchi. Mungu atusaidie sana. Kama kuko wenyewe wanaweza shinda wako na lilia Mungu juu ya maisha yao, ni sie wenyewe tumeshikuta mwa hii nchi yenye watu hawajali tena na maneno ya Mungu. Mungu atatusaidia sana. Twende mpendwa.
Na mwenye mashaka na maskini.
Ndiyo.
Na kipofu na uchi.
Twende pole pole. Haujue kama wewe ni uko na mashaka na maskini na kipofu tena uko uchi. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Twende bien-aimé.
Nakupa shauri.
Na haujui, ulishasahau. Si amene?
Amina.
Unasahau ya kama hauna hata kitu. Mungu atusaidie sana. Nikupata hii pesa yote inaenda kumabili. Hauna kitu.
Ndio, ni kweli.
Kuona tu unakucha, shukuru Mungu. Faraja yenyewe tuko nayo ni Mungu alisema ukipata tu chakula na mavazi na nafasi ya kulala ushukuru Mungu. Ile tu. Me pesa hakuna. Haziko. Hapo nyie mko nazo. Zinapitokea hapa, zinapitia hapa. Vikaratasi vinayala hivi. Mungu atusaidie sana. Sasa hivi hapo na chapa na vingine watavituma. Ulipe tu. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Hauna hata kitu cha kushivunia. Mwenye tushivunie ni Kristo.
Amen.
Yeye hatuachake kama hawe acha neno hata kuacha. Me ukiachana na neno naye anakuacha. Mungu atusaidie sana. Twende mpendwa.
Nakupa shauri.
Sikia shauri ya Mungu. Mungu anasema anatupatia shauri, ndio.
Ununue kwangu zabibu iliyosafishwa.
Dhahabu. Tununue kwake dhahabu yenye ilishasafishwa, ndio.
Kwa moto.
Kwa moto, haleluya.
Amen.
Ili
upate kuwa tajiri.
Haleluya. Ili tupate kuwa matajiri. Ni kununua kwake dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Amen.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Usahaulifu wa kiroho. Eske mko nakumbuka sije yetu? Usahaulifu wa kiroho. Nawe hujui. Unasema uko bosi hauhitaji kitu. Nawe haujui kama uko maskini, uko uchi. Mungu atusaidie sana. Twende.
Na mavazi meupe upate kuvaa.
Na mavazi meupe tupate kuvaa. Mavazi meupe. Ndiyo bien-aimé, mavazi tunajua ni matendo mema ya watakatifu. Twende.
Aibu ya uchi wako
Kusudi aibu ya uchi wetu isionekane.
isionekane.
Haleluya.
Amina.
Frère bien-aimé, neno la Mungu ambalo ni dhahabu yenye kusafishwa na moto. Haleluya. Vingine vyote vitapita, lakini neno halitapita.
Amen.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Frère bien-aimé, imani yako ujenge kwa maneno halisi ya Mungu, maneno ya kweli ya Mungu. Twende bien-aimé.
Na dawa ya macho,
Na dawa ya macho
kujipaka macho yako.
Haleluya. Yesu Kristo iko na dawa ya macho ya kupakala na kumacho. Ile yenyewe wanatiaka kumacho ndio wanatiaka nini? Yenyewe wanapakalaka kumacho. Mungu atusaidie sana. Ya Mungu hayo sasa iko original. Amen. Ukishaitia hawezi ona bibi wa watu. Eske ni amen? Ukishapakala ile dawa ya Yesu, hakuna kuona mabwana ya watu. Mpaka licho lako lione bwana yako. Mpaka licho lako lione bibi yako. Haleluya. Ndio maana naomba kununua dawa ya Yesu. Sikia inasema nini?
Upate kuona.
Haleluya. Kusudi ile upofu itoke kumacho. Ni Yesu yeye peke unakamata ile dawa yake. Njoo unatia kumacho yako.
Amina.
Unaambia Mungu, tangu leo licho langu sionake wengine wa bibi. Macho yangu sionake wengine wa bwana. Amen. Unaona kama bwana yako kama hayana valere ni juu hauna Yesu mwenyewe shakagusa kwa macho yako. Mungu atakusaidia sana.
Amina.
Twende mpendwa.
Wote ni wapendao mimi
Wenye Bwana anapenda.
na wakemea.
Haleluya. Anawakemea.
Amina.
Ndio maana sere frere usijisaulishe kama uliaminiaka message. Hapana kushikamata sawa mapagani. Tuko watu tuliochaguliwa kutoka ndani ya wengine. Haleluya.
Amina.
Kuitwa ili tuishi maneno ya Mungu yote. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Benye Bwana anapenda anawapiga na kuwakemea.
Amina.
Frere, kama Mungu hakupendi utafanya kosa na hautasikia condemnation ndani ya moyo wako. Maanake wewe Mungu hakupendi. Me kama Mungu anakupenda, mtoto ya Mungu anaanguka mkosa pale pale, anakosa salama, na njia ya kupata salama ni kutengeneza. Mungu wetu atusaidie sana. Umemaliza ile verse? Ndiyo, twende.
Na kuwarudi basi uwe na bidii ukatubu.
Ukuwe na bidii tu ya kutubu. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Bidii, courage. Courage ukuwe nayo, yenyewe ukuwe nayo ni ya kutubu.
Amina.
Eske tuko pamoja?
Amina.
Haiko courage ya kwenda sikiliza maneno ya wengine, ni courage ya kutubu, unatengeneza maisha yako.
Amina.
Sere frere, ile courage na ikuombea, ninaijiombea nayo. Tukue na bidii, tukatubu.
Amina.
Mungu atatusaidia sana. Mungu hataachaka mwenye kutubu. Twende bien-aimé.
Tazama nasimama mlangoni.
Tazama ninasimama kumulango.
Nabisha.
Niko napiga hodi.
Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu
na kufungua mlango.
Haleluya.
Amen.
Mlango wa moyo wako. Haiko mlango ya nyumba yako.
Amina.
Mlango ya roho yako. Ukiifungula Yesu aingie. Haleluya. Yeye njoo kutawale. Hakuna chenye kitatukubeba tena.
Amen.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Unasema hapa nimejitolea kwa Kristo, kwake kufa na kupona. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Kwake kufa na kupona, kupata maisha, kukosa maisha, bakilia kunena.
Amina.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Ndiyo bien-aimé,
Nitaingia kwake.
nitaingia kwake. Haleluya. Yeye aliahidi akisema, mwenye ninabisha, mwenye atafungula moyo wake nitaingia.
Nitaingia.
Haleluya.
Amina.
Yeye anaingiaka kwenye wanamkubali aingie.
Amina.
Sijui kama leo utamwacha aingie, muhikwe yote aingie, aguse fasi yote, mumavazi aguse, munyele aguse ndani.
Amina.
Eske utamuitikia?
Amina.
Mungu atapewa sifa sana.
Amen. Amina.
Mumakucha aguse. Hapana kumwambia ewa mimi nitakuamini muroho memu kumakucha nitaongeza kwa zengine. Mimi nitakuamini muroho memu kumakucha nitapakala kwa virangi vyenyewe haukutiaka. Hapana, mwacha aingie fasi yote.
Amina.
Mungu atatusaidia sana. Mwacha kukontrole na msentiri aguseko fasi yote. Hapana kuvalia kumahirizi. Mwambie hii ni pepo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Biblia yangu inaniambia ya kuwa Mungu mwenyewe atakuwa mshuhuda wa wafumu.
Amina.
Wa wafumu yeye ndio temwe. Unaenda kwako na iko na kuona. Unawapigia kama simu na iko na kuona. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Pahali ya kupigia Mungu simu, wewe unampigia mwanadamu, atakusaidia na nini? Atakupatia kamuti, anakuambia mama, aka kamuti kasinyeshake kwa mvula, kusikwake wakukaona ako katakuchunga. Sasa wewe na kamuti, nani njoo anachunga mwingine? Kisha naona kafunga mzuri, unakachunga kweli, watu wasikaonage kusi wewe unakachunga hakakuchunge. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Hakakuchungi.
Amen.
Wewe unachunga muti. Mungu atusaidie sana. Na unakuwa unatembea, hapa niko na ulinzi ya wapi? Ya wapi? Wanakudanganya, oh, aka kamuti katakuwa nakupatia kurashe mkazi, unatumika manake sama chuma. Sama robot. Bongo. Maana panaka nguvu za kutumika ni Mungu.
Amina.
Na Mungu, acha mimi niwaambie. Mungu anaruhusiaka magonjwa itupate. Mena tena injo mponyaji.
Amina.
Tunagonjwa sawa wengine, tunakufa sawa wengine. Haleluya!
Amen.
Mme kwenye tuko naenda njo fasi mbili tofauti. Kuko wakupanda na wakushuka. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Mekugonjwa, unagonjwa tu sawa mapagani. Amen.
Amina.
Kukufa sanduku ile ile ndio wanataka kama mapagani. Njoo tutakutia ndani. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mefasi ya kwenda njo fasi mbili. Mmoja anapanda, mwingine anashuka.
Amina.
Mwingine anaenda muparadiso, mwingine anaenda muprizo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na Mungu atubariki ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ndiyo bien-aimé.
Nami nitakula pamoja naye,
Ukifungua tu mlango anaingia, utakula pamoja naye. Kristo atakula pamoja na wewe, kila kitu mtakuwa pamoja naye. Ndiyo bien-aimé,
na yeye pamoja nami.
na yeye pamoja na Kristo.
Amen.
Ndiyo.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami
Haleluya! Yeye anayeshinda nitampatia kuketi pamoja na mimi.
Amina. Amina.
Frère bien-aimé, shindana na hii mwili, shindana na mademo zenye ziko na kokota, ukule pamoja na Bwana, uketi pamoja na Bwana, utembee pamoja na Bwana. Haleluya! Kila kitu chako Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndiyo,
katika kiti changu cha enzi,
katika kiti changu cha enzi,
kama mimi nilivyoshinda
kama mimi nilivyoshinda,
nikaketi pamoja na Baba yangu
nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
katika kiti chake cha enzi.
Haleluya!
Amina.
Bwana alishinda, Yesu Kristo alishinda Na sie tunataka tushinde.
Amina.
Tuko na mwenye alitangulia kutushindania, ndio maana inaomba na sie tufanye nini? Tushinde. Tukamatie Marko. Marko 11 mstari wa 22. Marko 11:22.
Tusome jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Akamwambia, mwamini Mungu.
Akasema, mwamini Mungu.
Amini nawaambia.
Amini, amini ninawaambia.
Amina.
Yeyote atakaye uambia mlima huu.
Yeyote atakayeambia mlima huu. Rudia pale.
Yeyote atakaye uambia mlima huu. Ngo ukatupwe baharini.
Yeyote atakayeambia mlima huu ondoka ukatupwe baharini,
wala asione shaka moyoni mwake,
wala asione shaka moyoni mwake,
ila amini kwamba hayo asemayo yametokea.
Haleluya.
Amina.
Amini ya kwamba ile yenye nasema imetokea, itatokea. Wewe tu chochote chenye unaomba ukuwe tu na imani na ya kujua ya kwamba chenye nimeomba kitafanyika. Amen. Kama haukumbuke ile keni asema Bwana, manake uko mroho ya usahaulifu. Magonjwa ya kusahau ilishakubamba. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Twende bien-aimé.
Yatakuwa yake.
Yatakuwa yake.
Kwa sababu hiyo nawaambia.
Kwa sababu hii ninawaambia,
yeyote muyaombayo,
yeyote tunayoomba,
mkisali amini.
Haleluya. Tunapoomba tukua tuna imani. Amen. Amini tu. Twende.
Ya kwamba mnayopokea,
ya kwamba tumeyapokea,
nayo yatakuwa yenu.
Haleluya. Chochote chenye tuko tunaomba Mungu, kama tu tuko na imani, itatokea na itakuwa yetu. Amen.
Amen.
Ndio maana sasa hii ni ahadi, na watu wenye hawaamini hizi ahadi ni kusema abo basahau unyakuo.
Amina.
Mungu atatusaidia sana. Bako mroho ya usahaulifu wa kiroho. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Wakati Mungu ameahidi kitu, yeye anakuwa mwaminifu kwa kile kitu. Kama weye unasinzia, haukumbuke yenye iliahidiwa, vile vinakuona havimuone tena Mungu. Mungu atatusaidia sana. Ndio bien-aimé.
Nanyi kila msimamapo na kusali,
unaposimama na kusali na kuomba, Samehe.
sameheni.
Amen. Kama uko na mtu kinyongo, uko na kosa na mtu, kwanza musamehe. Usikuye toa na sadaka wakati yenye uko na kinyongo na mwenzako. Mungu atatusaidia sana. Unakumbuka mimi na fulani mambo hayatembei sawa. Biblia inasema acha sadaka yako kwanza, uanje enda tengeneza naye. Mungu atatusaidia sana. Ukimaliza kutengeneza naye, ndipo uje ufanye nini? Utoe sadaka yako. Mungu atatusaidia sana. Twende bien-aimé.
Mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe.
Ndiyo.
Na nanyi makosa yenu.
Nasi makosa yetu.
Lakini kama nyinyi hamsamehe,
lakini kama sisi hatusamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe nanyi.
Haleluya. Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe. Vya kusamehe, kama unasamehe ni kusudi na wewe mbinguni ufanye nini? Usamehewe. Wakati hausamehe na wewe Mungu hatakusamehe. Sahau msamaha. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Amen. Ndio maana niliwaambia kama mwanadamu, Mungu yeye wakati yeye anasamehe mwanadamu, yeye anakamata dhambi na kuitupa ndani ya bahari ya kusahau. Kwa nini Mungu anasahau? Ni sababu yeye hana mwanzo na hana mwisho. Amen. Vyenye ulipita kama
Nini? Ulishakasamehewa. Amen. Me kama kuko venye hauyatengeneza, haleluya. Njoo alitupatia shauri akasema tuwe na bidii tukatubu.
Amina.
Mungu atatusaidie sana.
Amina.
Tukuwe na bidii tukafanya nini?
Tukatubu.
Tukatubu. Ndiyo mpendo.
Makosa yenu.
Makosa yetu. Mungu akubariki. 26 ndio umeishia. Mungu akubariki. Frère bien-aimé, mwanadamu yeye anaweza samehe. Anasamehe lakini hata sahau. Jua nini? Mawazo yake ni ya mfupi. Iko na mwanzo na iko na mwisho. Me Mungu yeye anasamehe, anasahau.
Amina.
Hata shetani anaenda staki anasema si fulani alifanya hivi. Yesu anamwambia mie sione kosa. Juu ya nini? Anaona damu yake iliyomwagika pale Kalvari iko juu yako. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ndio maana tuwe na bidii tu ya kutubu. Marko 16:15. Pale pale. Kipande ya 16:15. Twende bien-aimé.
Tasoma jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni wote,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni pote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Haleluya.
Amina.
Kwa kila mtu. Biblia yetu inasema kwa kila mtu. Mungu atapewa sifa sana. Hata akuwe mrefu, akuwe mfupi, akuwe tajiri, akuwe maskini, mradi tu awe mtu. Hata awe hana migulu, akuwe iko na migulu, mradi awe mtu. Mungu atatusaidia sana. Ni kumwambia habari njema hii yenye tulipewa siku moja pale Kalvari. Twende bien-aimé.
Aaminiye na kubatizwa
Anayeamini na kubatizwa
Amina.
ataokoka.
Ataokolewa.
Asiyeamini
Asiyeamini Atahukumiwa.
atahukumiwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndiyo maana akuwe mtoto yako, akuwe mtoto yangu, kama haamini iko natembea ndani ya hukumu.
Amina.
Vile vinamuona. Mungu atusaidie sana. Biblia imemaliza inasema anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Basi vinaishi.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Ni kwake amini vinamuona, asiamini vinamuona. Nafsi inayotenda dhambi ila njoo itakufa. Mtoto yako kama uko na Roho Mtakatifu, mtoto yako akishajua mema na mazuri, hauwezi ukahukumiwa juu ya dhambi ya mtoto yako.
Amina.
Kila mtu atakufa kivyake. Ni kama nchi ya Marekani na sheria zake. Mtoto akifanya kosa wanafunga mtoto. Hapana nchi ya Kongo, mtoto anafanya kosa wanawinda baba yake juu ya makosa ya mtoto. Hapana, ile iko bubandi. Kila mtu atakufa juu ya dhambi
yake.
Eske tuko pamoja?
Amina.
Msiniache mwacho.
Amina.
Mungu atapewa sifa sana.
Amina.
Kila mtu atakufa kwa dhambi yake. Kama haamini vinamuona kishajua tu hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, vile vinamuona kama haamini. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Na hii ujumbe yenyewe iko nasikia na njoo hukumu yenye itamhukumia.
Amina.
Twende mpendo.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na ishara hizi zitafuatana nao wanaoamini. Twende.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina langu watafukuza mademo.
Amina.
Eske ni amene?
Amina.
Hii ni ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Na ni amina kwa hii wakati. Kama kwa mkanisa yenyewe nasema wakati ya miujiza ilishakapita, toka mwa ile kanisa iko ya mapepo. Na leo Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Mungu atapewa sifa sana.
Amen.
Twende bien-aimé.
Watasema kwa lugha mpya,
Watasema kwa lugha mpya.
Watashika nyoka,
Ile ni ahadi za wanaoamini.
Amina.
Watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha
hata wakinywa kitu cha kufisha
hakitawadhuru.
Hakitawafanya kitu. Ndio maana sera, usiogope karuho.
Amina.
Mtu.
Anakufaka na sumu na ni wakati ya Mungu.
Ile ndio kweli. Amina.
Mungu kama haya sinya kama ukunye hiyo mara saba utahitapika eh. Hata ukakunywe, utakakunywa na Mungu atakuonesha ke ulishakunywa sumu, atakuonesha na njia ya kufanya na utaitapika. Ile hayo tuko nayo ushuhuda ya mingi sana. Ni juu muda wetu ni ya kidogo. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Frère bien-aimé, tuko na ahadi yenye iko tu mbele ya kukula, omba tu. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Itakuwa sans effet. Tanenepa. Itakuwa vitamine. Mungu atatusaidia sana. Frère, shetani anatuwindaka kila njia. Me Mungu ashukuriwe sababu alishakatoa ahadi zake.
Amina.
Tutakula kitu cha kufisha, hakitatufanya kitu.
Amina.
Watakuwa tu wanaona sante iko naendelea bien. Mungu atapewa sifa sana. Mbona haukufe kitu? Ah, nikufe nini? Mungu ashukuriwe sana sababu anakesha juu yetu. Ndiyo, ile ni ahadi ya wanaoamini.
Amina.
Ndiyo.
Kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa.
nao watapata afya.
Haleluya!
Amina.
Nao watapata afya. Sere frere. Tunataka kubakilia tu pale, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata nini?
Afya.
Haiko ahadi ya mapasteur. Haiko ahadi ya bakozi.
Amina.
Wengine wanasema kwa bakozi. Oya, ni ahadi ya watu gani? Kanisa. Ya wanaoamini. Eske ulishakaamini?
Amina.
Sere, Naomi, ulishaamini? Si Mungu akubariki.
Amina.
Kama uko na imani, hata katoto kanachotetemeka mbele yako kapatia dawa kawe mpose. Kaweke mikono. Hata na mimi nilishagonjwa unafika kwenye niko niweke mikono. Hapa ingara. Ukaza kundeba ukagaruka utasenze. Memwa. None tukaba turi kutangara none aba basere bari kugaruka batansengeye. Mana yanje. Basi pole, Mungu atakuponesha. Ndio ni amen. Mimi tuko na ahadi. Tusimame useme bwana, basi tuko na ahadi, acha tuombe Mungu. Nyosha mkono niombee. None njyewe ndasengera umukozi. None hari ijuru ry'abakozi cyangwa hari ijuru ry'abizera? Ni ijuru ry'abizera na ni ijuru ry'abakozi. Ese tuko pamoja? Kukwako mbingu ya waamini, hakuna kwa mbingu ya watumishi. Mtumishi kama hana imani hataendaka.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ndio maana hii ni ahadi ya wanaoamini.
Amina.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amina.
Hata mtoto yako akiwa na imani atakwambia mama, acha tuombe Mungu. Mungu atakuponyesha. Anakuempose na demo zinaenda.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Tuko na ahadi. Ndio.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao
Yesu baada ya kusema nao
akachukuliwa juu mbinguni,
akachukuliwa juu mbinguni,
akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Nao wale wakatoka.
Wakati Biblia inasema mkono wa kuume wa Mungu, yani Yesu amerudilia ile utukufu yake yenye alikuwa ameacha. Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Usiwaze kule kuko kumbe tu Mungu iko kule na Yesu kule. Ni ule ule mmoja. Sasa wakati alishuka ile utukufu alijitosha hayo, akaiacha kule.
Ndiyo.
Akaona kuitwa Mungu haifai kitu na sisi tuko napotea. Amen.
Amen.
Akakufali bali kuvala mwili. Sasa alirudia kule, haleluya.
Amina.
Akarudilia ile utukufu yake. Akavala kila kitu, kila kitu. Njoo Biblia inasema anaketi kwa mkono wa kuume wa Mungu. Eske tuko pamoja?
Amina.
Ile utukufu yote tena iko nayo. Mimi ule ule mmoja mwenye alifanya kazi tatu.
Amina.
Mungu atubariki. Umemaliza ile andiko yetu? Ndiyo, malizia nayo.
Nao wale wakatoka wakahubiri kokote.
Ndiyo, Mungu akubariki. Tuachie hata pale. Hapa tunasoma ndani ya ile ile ujumbe usahaulifu wa kiroho. Tunasoma paragrafu yake, yani mstari ya 113 na 113. Njoo tunaanzia. Inasema hivi. Unasema siamini ya kwamba wagonjwa huponywa, una usahaulifu wa kiroho. Amen. Mwenye anasema siamini kama wagonjwa wanaweza pona, iko na usahaulifu wa nini?
Wa kiroho.
Wa kiroho. Unasema siamini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, usahaulifu wa kiroho. Amen.
Amina.
Kama hauamini ubatizo wa Roho Mtakatifu, uko muusahaulifu wa nini?
Wa kiroho.
Wa kiroho. Kisha kubatizwa na maji, Mungu ilifaa akubatize na Roho Mtakatifu.
Tifu.
Ndiyo. Kama hauamini ile, uko muusahaulifu wa kiroho. Unasema siamini ya kwamba Mungu aliahidi kufanya mambo haya katika siku za mwisho. Basi umesikiliza kanuni ya imani na ama fundisho fulani badala ya Biblia. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Unasema vile vitu haviwezi kuwa kwa hii wakati, Mungu akose hakuviahidi kwa hii wakati, maanake wewe unashikilia kanuni za imani, haushikilie njo Biblia.
Amina.
Mesi yetu unapasha tushikilie maneno ya Mungu ndani ya Biblia, ama fundisho fulani la badala ya Biblia. Ndiyo una usahaulifu wa kiroho, hujui umesimama wapi. Basi unakiri Kristo na kulikana neno. Haleluya!
Amina.
Wakati yenyewe hauamini hivi vitu, wewe tu unasema tu Kristo kwa kinywa tu, me hauamini neno lake.
Amina.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Aha. Inakurudisha moja kwa moja kwenye usahaulifu wa kiroho tena. Unaona, hujui unakosimama, una usahaulifu wa kiroho, huwezi kujitambulisha na maandiko. Ulisha huko wewe uko magonjwa ya usahaulifu wa kiroho, juu hawezi jitambulisha na maandiko yoyote.
Amina.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Inakubidi kuwa pamoja na mitume. Inatubidi tukue pamoja na mitume. Esikia ni amene.
Amina.
Inatubidi kuwa pamoja na maandiko yote. Haleluya!
Amen.
Inaomba tukuwe na maandiko yote, tuamini maandiko yote.
Amina. Yote.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amina.
Pamoja na kanisa wakati limeagizwa, lakini sasa wakati kanisa linapoagizwa, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili.
Amina.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hilo lilikuwa ndilo agizo lake. Haleluya! Ile ndio agizo la Mungu mwenyewe.
Amina.
Mkampani yenye uko ndani, ukipata muda tu ya kuongea na mtu, muongeleshe juu ya maneno ya Mungu. Mungu atatusaidia sana. Ile ni ahadi yetu kabisa. Hilo lilikuwa ndilo agizo lake. Sasa wao wamenini, hilo lilikuwa ndilo agizo. Amen. Lakini wameshindwa na ugonjwa mbaya wa huu usahaulifu wa kiroho, kama tu Hawa alivyopata kwenye alivyokuwa nao huko bustani siku moja.
Amina.
Sasa yeye ni kama Israeli Akiugua ugonjwa huu muzio kutoka kwenye mulo wa seminari. Haleluya!
Amina.
Wao wako na magonjwa ya sasa ya kusahau, jinsi Hawa alisahau tu mudakika maneno yenye Mungu alikuwa amemwambia bustani ya Edeni, usikule tunda. Eske ni amen? Sasa alifika, alikutana na bwana nyoka akamwambia, Mungu alisema msikule juu msifungulikane macho. Mungu atusaidie sana. Pale pale akasahau ya kama Mungu alisema siku mtakula mtakufa. Akasahau, akafuatana na predication ya nani? Ya bwana nyoka. Mungu atusaidie sana. Kama vile leo mapastere wengi mwa hii ulimwengu hapo wanafuatisha njo ya mulo ile chakula yao ya seminari, kujifunza jinsi ya kugeuza maandiko. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Hatubakatale, ni watumishi ya Mungu. Jumu wakakutuma uende danganya kule hautaweza. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana naomba tu kuwaheshimia. Wapatie tu ile heshima. Kama ni mchungaji, muite tu mchungaji. Hao wanataka vile. Hao wanapenda. Memie uko unaniita Frere Jacques. Mungu atusaidie sana. Uko unasikia Frere Toto?
Amina.
Wakati ile tuko mkutano ya watu uko unasema Frere. Eske tuko pamoja bien-aimé?
Amina.
Si vya macheo hatuwake mwana. Oh pastor, pastor, ukaniita Jacques nitakufanya. Sunita tu Frere Jacques, bien-aimé Jacques, mpendwa wa Jacques, Mpendwa Kambale, ile ndio jina yangu. Eske ni amene? Mbona tunasema ka Petro? Ba Roma wanasema Papa Petro wa kwanza. Sie tunasema ndugu Petro. Juu Roma wanaamini ke Petro alikuwa papa wa kwanza. Mungu atusaidie sana. Mesi tunaamini ke Petro ni frere yetu.
Amina.
Amene.
Amina.
Sasa hapo wanaamini ke Petro ni frere wao, ni njo papa wa kwanza. Na yeye alibatiza kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hapo wanakatala batiza vile. Pourquoi wanapinga mafundisho ya papa wa kwanza? Mungu atusaidie sana. Njoo hivi. Tunasemaka Frere Branham, tunasema Frere Frank. Hatusemake mwalimu Frank, Bishop Frank, ama Bishop nani, ama pastor nani. Sie Biblia, masemi ya Biblia ni sisi sote ni ndugu.
Amen.
Sisi sote ni ndugu. Brothers and sisters.
Amina.
Basi vinaishia pale. Ndio maana nilisema kumbingu hakutaenda kama hakuna mbingu ya watumishi, kuko mbingu ya waamini.
Amen.
Amen. Juu kukuwa mtumishi ilifaa kwanza ukuwe muamini. Ndio maana kama Biblia inasema tutoe 1 ya 10, ni sheria kwa kila mwaminio. Kwa kila mwamini. Mungu atubariki. Tunataka maliza. Kwenye mulo wa seminari ambao utakupa usahaulifu wa kiroho. Haleluya! Ile seminari inakupatia tu kusahau ya kiroho. Unasahau kama uponyeshi wa kiroho huko, kuwekewa mikono na hii inakuwaka. Unasahau kama Mungu anaponyesha kwa kuwekewa mikono, unaingia tu vya maseminari. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ukila mulo wa seminari utapata muzio, halafu basi muda si muda wa yujua utapata usahaulifu ambaye mubaya sana. Amen.
Amen.
Ukishaingia mu vya masemina, unasoma ile masomo yao ya kibibilia, utaingia musahaulifu mubaya sana. Huamini chochote Biblia isemacho. Amen.
Amina.
Juu ulisoma seminari na yenye Biblia ilisema unavikatala, hautaviamini tena. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndiyo shida ya kanisa siku hizi.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo shida. Hatuwezi kupata uamsho siku hizi. Hiyo ndiyo shida ya watu siku hizi.
Ndio.
Wameelewa Na kila itikadi ingaliweza kuaguliwa, hata hawajui kweli wala uongo. Kweli kabisa haliwezi kumkumbuka Bwana wake haliwezi acha kabisa, kweli kabisa haliwezi kumkumbuka Bwana wake haliwezi kulikumbuka neno lake, haliwezi kulikumbuka ile ahadi. Amen. Hawawezi kumbuka zile ahadi. Sababu gani? Wako muusingizi wa kiroho. Mungu atatusaidie sana. Sere frere, ni wakati ya kutoka muusingizi ya kiroho. Tunaangalia yale ahadi, zile ahadi zenye Mungu alituahidi. Bwana wetu apewe sifa sana. Kila chenye Mungu aliahidi ni amene na kitatimilika. Ndio maana frere se, bakia tu mwaminifu kwa maneno ya Mungu, simama imara na weye Mungu ataweza kukushindania. Tunamalizia hapa, tutaendelea siku ijayo. Mungu atubariki. Tuinamishe vichwa vyetu.